Juzi ametuma waziri mmoja pale Nakuru kutukana jamii yetu. Huyu waziri ndio mwenye kuuza madawa ya kulevya katika Jamhuri ya Kenya. Sasa mimi nasema wewe mtu ya kuuza madawa ya kulevya, who are you to lecture the Kikuyu community about their issues, about their leadership? Wewe unazungumza ukiwa nani? Wewe kazi yako ni kuuza madawa ya kulevya, umeua watoto wetu, umeharibu maisha yao. Alafu unaenda Nakuru ati kuambia ati jamii wa Kikuyu ati vile wanatakiwa kukaa na vile wanatakiwa kujipanga. You have no moral authority to lecture our community on their issues and their leadership. Unajua siku Kasongo alileta hiyo mtu kwa baraza la mawaziri, nikamuuliza, wewe Kasongo, mimi umenipatia kazi ya kupigana na madawa ya kulevya na pombe, na mimi nang'ang'ana, mbona umelete mtu anauza madawa ya kulevya kwa baraza la mawaziri? Sasa kama anakaa anaketi na sisi kwa baraza la mawaziri, tutapigana namna gani na hii vita? Akanifukuza. Akaenda hapa mlimani akatafuta mwingine ya madawa ya kulevya akalete. Sasa katika baraza la mawaziri iko watu wangapi? This is the only country in the world where two drug barons sit in the cabinet. Si ndio? Sasa wewe Kasongo, hata kama unachukia hii watu ya mlima kiasi gani, mbona unatumia mtu ya kuuza ya madawa ya kulevya kuja kupatia sisi lecture on how to arrange our issues? Wewe mtu ya madawa ya kulevya, endelea. Nasikia unataka kuwa deputy ya Kasongo, ndio muuze madawa na yeye. Na kama atachukua wewe kama running mate, kazi yetu itakuwa rahisi sana. Presidential candidate ni mwizi, running mate ni muuzaji wa madawa ya kule. Uchaguzi umeisha haujaisha? Eh? So wewe nikwambie mtu ya madawa ya kulevya, instead of lecturing us the Kikuyu community, be prepared next year in November tutapeleka wewe jela na kukushtaki kwa kuharibu watoto wetu.
Niwaulize nyinyi kina mama, mutakubali namna gani gavana wenu atusiwe namna hiyo? Mutakubali namna gani gavana wenu anyongeshwe namna hiyo? Mutakubali namna gani gavana wenu akanyagwe na watu ambaye hawana mbele hawana nyuma? Mutakubali namna gani? Mulikuwa wapi nyinyi? Na wengine walikuwa hapo wakipiga makofi, Susan Kihika akitusiwa, mwanaume mzima anatusi mama, mwanaume mzima. Wewe Riggy G, kama unatafuta wanaume wenzako, kuja kwetu tuone kama ni mbaya mbaya. Usifanye mchezo, si namna hiyo. Lazima kina mama waheshimiwe, hasa wale kina mama ambao wako katika uongozi. Mimi nataka ile adabu mtafundisha mtu yoyote ambaye anakosea kina mama hapa Nakuru, muhakikishe kwamba mwaka ujao Agosti Susan Kihika anapigiwa kura kutoka nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu. Usibebeshwe mzigo ambayo sio wako. Umeelewa hiyo? Usibebeshwe makosa ambayo sio wako. President William Ruto hajawahi kukosana na Mkikuyu hata mmoja. President William Ruto could not only work with one man, Rigathi Gachagua, ndio hiyo tu. So yeye asibebeshe nyinyi mzigo ambayo sio yenu. Wakati Riggy G alikuwa ofisi, alifanyia nyinyi nini? Tuseme ukweli. Wakati miaka 2, because he was there for 2 years. I want you to list for me what he did kwa jamii ambayo anaisemea kila siku. So let me warn you, be careful so that you do not get isolated from the rest of the Kenyan populations. Umeelewa hiyo? Anawachocha, na kuwachocha kwake ni kuwatoa nyinyi na makundi ya Wakenya wengine, mubaki peke yenu. If you're not careful, mujitoe, it will take you a long time to come back to mainstream. Mpaka mkirudi hivi itachukua muda mrefu sana. Anybody who follows Riggy G, ende ujiulize hiyo maswali. You mean you are given deputy president na inakutoka? How? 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 Ikiwa deputy governor wa Susan Kihika hapa ameshikilia vizuri sana, mpaka Susan anasema huyu deputy wangu ni mtu mzuri. How are you given a deputy president job?
Na ikutoke. Kivipi? Kivipi? Kwa sababu ya ukabila, kwa sababu ya uzembe, kwa sababu ya kugawanya Wakenya.